Baadhi ya majina yaliyoteuliwa kujumuishwa kwenye jopo la kuteua makamishna wa IEBC yamewasilishwa na makundi mbalimbali hitajika kwa tume ya huduma za bunge.
Naam, aidha wanachama wa jopo hilo wana muda wa miezi 3 kuteua na kuwasilisha majina ya makamishna wa tume ya IEBC kwa Rais William Ruto.
Na mtumpishe Seth Olale na taarifa hiyo.
Huku zikiwa zimesalia takriban saa 48 kabla ya jopo la kuteua makamishna wa IEBC kuwasilishwa na makundi mbalimbali hitajika kulingana na sheria, baadhi ya majina ya walioteuliwa kwenye jopo hilo yamewasilishwa. Kulingana na sheria, idadi ya wale watakaojumuishwa kwenye jopo la kuteua makamishna wa IEBC ni wanachama 9. Aidha, jopo hilo litajumuisha wawakilishi wawili kutoka tume ya kuajiri wafanyikazi bungeni, wawakilishi watatu kutoka kamati ya vyama vya kisiasa, mwakilishi mmoja kutoka chama cha mawakili LSK, mwakilishi mmoja wa chama cha wahasibu cha ICPAK, pamoja na wawakilishi wawili kutoka baraza la kidini. Watakaowakilisha vyama vya kisiasa ni Evans Misati kutoka vyama binafsi, Nicodemus Bore kutoka chama cha walio wengi bungeni na Augustus Muli kutoka chama cha walio wachache bungeni. Andrew Tanui Kipkoech ndiye mwakilishi wa chama cha wahasibu ICPAK. Aidha, majina ya wawakilishi wawili kutoka tume ya kuajiri wafanyikazi bungeni yatatangazwa rasmi Jumatatu na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula. Kadhalika, rais wa chama cha mawakili LSK Faith Odhiambo atatangaza mwakilishi wa chama hicho siku hiyo hiyo. Baraza la kidini vilevile litawasilisha majina ya wawakilishi wake wawili. Wanachama wa kamati hiyo wana muda wa miezi 3 kuteua na kuwasilisha majina ya makamishna wa tume ya IEBC kwa Rais William Ruto. Hata hivyo, bunge la taifa likiruhusiwa kikatiba kuongeza muda wa jopo hilo iwapo halitakuwa limetimiza wajibu wake kwa wakati uliotakiwa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.